Hao mastaa wa kike ambao nakuletea listi yao leo ni mastaa ambao wamejiachia sana kwenye mahusiano yao. Yaani imefikia time wameenda kukaa kwa hao wapenzi wao wa kiume na hawajaolewa. Leo nakuletea hii listi tuwatazame na tuangalie kuna dalili za ndoa au ni kitu gani ambacho kitaendelea kwenye mahusiano yao hapo mbele. Zuchu na Diamond Platnumz. Zuchu sasa hivi sijui au sifahamu, lakini naweza nikasema kwa 50% Zuchu anaishi kwa Diamond Platnumz. Hiko ndio kitu ambacho naweza nikakizungumza kutokana na video nyingi na picha nyingi ambazo tunaziona ambazo zinamuonesha Zuchu akiwa kwa Diamond Platnumz usiku, mchana, asubuhi, lakini kuna time pia ambayo inamuonesha Zuchu akiwa na wale watoto watatu, yani akiwazingatia pia na vitu kama hivyo. So tunafahamu Zuchu na Diamond Platnumz hawajaoana na sidhani kama kuna mpango wa ndoa hivi karibuni. Lakini pia kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa na mama wa Diamond Platnumz na wa Zuchu kwamba hawatambui mahusiano ya hawa watu. Khadija Kopa amekuwa akifanyiwa interview na kuzungumza hivyo vitu, lakini pia mama wa Diamond Platnumz nimeona leo kwenye Refresh alikuwa anahojiwa na alifungua kwamba yeye hatambui kama Zuchu na Diamond Platnumz wapo kwenye mahusiano. So inawezekana vipi wazazi hawayatambui haya mahusiano na wanaishi kwa pamoja, yani wanakaa kwenye nyumba moja? Iko na kitu ambacho kinaniwazisha na kinanipa mawazo mengi sana, na moja kati ya watu ambao wanaombewa yani waolewe ni Zuchu, cause amemuelewa na amempenda sana Diamond Platnumz. Yani anafunguka kabisa kwamba ni roho yake, ni mtu ambaye anamuelewa kinoma noma. Anasema kwamba Diamond Platnumz hajampendea shape, amempendea kifua. So Zuchu tumemtazama, ni moja kati ya mrembo ambaye hajaolewa lakini anaishi kwa Diamond Platnumz na ni mpenzi wake sasa hivi zaidi ya miaka miwili, yani toka tumeanza kuwafahamu. Kwa hiyo wameanza kuficha ficha, baadaye wakaweka hadharani hayo mahusiano yao. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, ambaye ameingia kwenye listi yetu, ambaye tumemnasa hajaolewa na yupo kwenye mahusiano ni Fahyvanny. Sasa Fahyvanny bwana, kuna time yeye anafungua kwamba mimi ni mke wa Rayvanny, yani ni mke sio mpenzi, na hao watu wamezaa mpaka mtoto, na Fahyvanny anakaa kwa Rayvanny kama nitakuwa sikosei. And of course hawa watu sasa hivi ni watu ambao wapo kwenye mahusiano ya karibu kabisa. Kitu ambacho mimi najiuliza ni kitu gani ambacho kinawafanya hawa watu wasioane? Cause walikuwa na mapenzi kwa mara ya kwanza mpaka wakapata mtoto, then baadaye wakaachana. Rayvanny akaenda kudate na Paula. Baadaye baada ya Rayvanny kuachana na Paula, alirudi tena kwa mpenzi wake Fahyvanny. Mpaka sasa hivi wameingia tena kwenye mahusiano, na wao wenyewe kwa mujibu wao wanapendana kinoma noma, yani kila mtu kashikilia roho ya mwenzake. Lakini swala zima la ndoa ni swala ambalo halina mpango na halijaanza kuzungumziwa mpaka sasa hivi, na najiuliza yani haya mahusiano yataendelea hivi mpaka lini? Yani mpaka lini wataendelea kuitana mke na mume wa picha? Inazungumzia wa picha, wanaitana mke na mume, ni watu ambao hawajaoana, yani hawapo kwenye mahusiano, hawapo kwenye mahusiano ya ndoa, na wanaitana mke na mume. So Fahyvanny ni mrembo ameingia kwenye hii listi, anakaa na mpenzi Rayvanny lakini hajaolewa na hatuoni hiyo dalili ya ndoa ikifungwa, si ndio? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Paula Kajala. Yeye Paula anaishi na Marioo, na unafahamu mmoja kati ya comment ambayo ilizungumziwa sana ile siku ya mwaka mpya ni kwamba Paula na kibendi cha Marioo. Yaani iko kitu kilizungumziwa kinoma noma mpaka watu wengi walianza kuzoom video ambayo ilikuwa inamuonesha Paula design fulani hivi kama amenenepa. So stories zikaanza kuzungumziwa hapo kwamba Paula ana kibendi cha Marioo, si ndio? So hawa watu since wameanza kuishi sasa hivi nahisi wana kama mwaka mmoja hivi, penzi limefikia huko yani, kwa sababu wameanza kisirisiri mpaka wamekuja kuiweka kwenye mitandao ya kijamii. So Paula anaishi kwa Marioo na tunafahamu hawa watu hawajaoana, yani wapo kwenye mahusiano ya kawaida kabisa, na watu wengi walikuwa wanazungumza kwamba ili penzi halitodumu cause hao wote wana utoto fulani hivi hawajakuwa, lakini mpaka sasa hivi wapo kwenye mahusiano ambayo yapo.
Kimya, hayana mambo mengi, mahusiano ambayo yanawakosha watu wengi sana, lakini mahusiano ni mazuri, lakini ndoa hamna. Hiko ndo kitu ambacho kinawakwaza wananzengo kutoka kwenye lipenzi la Marioo na Paula. Yani mpaka sasa hivi wapo kwenye mahusiano na hatuoni ndoa yoyote ambayo ipo kwenye mpango. So Marioo pia alifunguka kwa sasa hivi hana huo mpango wa kumuoa Paula Kajala. So I don't know Paula anaishi vipi au anaenjoy tu kukaa kwenye mahusiano ambayo wanayo sasa hivi. Nimeona Mwijaku rafiki yao wa karibu kabisa amekuwa akifunguka, anatamani waoane hata kesho. So Paula tumemtazama pia kwenye listi yetu, and of course yeye bwana anakaa na mpenzi Marioo, lakini hajaolewa, hayupo kwenye ndoa. Lakini hili penzi linafahamika bwana na Majani, lakini pia linafahamika na mama Paula, inamzungumzia Kajala Masanja. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Posh Queen na Harmonize. Bwana, hawa watu kwanza leo ukipita kwenye page ya Instagram ya Posh Queen utakuja kuona kabisa ndo ameweka ile moment wakienjoy kwa pamoja, na ameleta tofauti kidogo kwa Harmonize na DJ7 cause walikuwa washikaji kwa ajili ya huyu mrembo. Sasa hivi hawa watu sio washikaji tena, cause huyu alikuwa ni mpenzi wa DJ7, lakini sasa hivi yupo na Harmonize, yani anaenjoy naye. Na Harmonize swala zima la kuoa bwana kwake ni swala ambalo sisi wananzengo tunaliwekaga pembeni kabisa, yani hatuoni kabisa kwamba Harmonize ana mpango wa kumuoa huyu mrembo, yani ana mpango wa kumuoa huyu mtoto hapa. Sidhani kama Harmonize ana huo mpango wa kufunga ndoa, lakini kitu ambacho tunakifahamu, Posh Queen sasa hivi yupo kwa Harmonize, yani anaishi na Harmonize, anaamka kwa Harmonize, analala kwa Harmonize cause ni rafiki yake wa karibu. Yani ni zaidi ya urafiki ambao unaendelea sasa hivi kwa Posh Queen na Harmonize, ndio. So hiki kitu bwana, nimeona sio mbaya nikikiweka hapa, na ni moja kati ya mrembo ambaye anakaa kwenye mahusiano na hajaolewa na hakuna mpango wa ndoa hapa. Mpaka nafasi inafuata pia. Zailisa na Haji Manara wanaishi kwa pamoja. Zailisa anaishi kwa Haji Manara, anakaa na maanisha, lakini ndoa hatujaiona. Labda hiyo tarehe 18 ambayo wananzengo tunaisubiria tunaweza tukashuhudia ndoa, lakini sidhani kama kuna ndoa ambayo ipo hapa, cause hao wote wamepitia kwenye changamoto kidogo za ndoa. Zailisa kwenye ndoa kama mbili na kuachika, na Haji pia kwenye ndoa kama hizo. Ni vitu ambavyo tumevitazama kwa hawa watu na kuona kwamba labda ndoa inaweza ikawapo, lakini kwa asilimia chache sana. So Zailisa anaingia kwenye hii list na tumemtazama hapo, mrembo ambaye anakaa kwenye mahusiano lakini hana ndoa. Esma Platnumz ndo anatufungia listi yetu, na Esma Blana sijajua sasa anakaa kwa huyu jamaa Jembe One au Jembe One ndo anakaa kwa Esma Platnumz, lakini hawa watu mapenzi yao sasa hivi yamefika kama mwaka mmoja hivi na hakuna dalili ya ndoa ambayo inaonekana itafungwa hapa. Ni mahusiano fulani hivi ya watu wazima, lakini ndoa sidhani kama itakuwepo, lakini wamedumu mpaka wananzengo wanashangaa yani. So Esma Platnumz ndo ambaye ametufungia listi yetu siku ya leo, tumemtazama hapo, and of course Esma bwana ni moja kati ya warembo ambao wanazungumziwa sana sasa hivi na mapenzi yao. Let me know on comment section ni kitu gani ambacho umekiona kwa watu ambao nimeweka kwenye hii listi. Ndoa zipo au tusahau kuhusiana na ndoa? Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.